Sisi tuko nyuma yake.
Maafisa wa kilimo nyanjani katika kaunti ya Kitui wanaendelea kukabiliana na uvamizi wa nzige kwa kunyunyizia dawa kutoka angani katika eneo la Mwingi Kaskazini. Nzige hao kwa jangwani wameripotiwa kutokea katika hifadhi ya wanyama ya Kora na kuvamia vijiji vya Ngunin, Ngomeni na Kamuwongo. Nzige hao ambao walitokea nchini Somalia wametekeleza uharibifu mkubwa wa mimea na malisho ya ng'ombe katika maeneo ya kaskazini mashariki.
Na mimi chini.
Wataalamu kutoka shirika la chakula na kilimo duniani FAO wamesema kuwa janga la nzige wa jangwani limesababishwa na hali ya kivita katika mataifa ya Yemen na Somalia na pia mvua kubwa ambayo imeshuhudiwa jangwani, hali ambayo imesababisha wadudu hao kuzaana.
Wow. Ya? Siwezi bebwa. What? Yeah, it's better.
At least you have a better. Na ile ungechukua ile kama ile iko pale ni mzuri.
Ile yenye iko juu.
Unaona ile?
Aha.
You cannot zoom.
Yeah. Aha.
Menace of locust. So I think technically I would wish to include the chief officer in charge of agriculture. And if you can at least tell us that we know which areas have been invaded and the control measures.
Kwa majina ni Morris Wambua, mzaliwa wa huku Kitui, na vile navyoona hizi nzige zinatutatiza juu zinakuja zinakula chakula, miti inamaliza, lakini naona serikali imechukua hiyo jukumu, imetuma ndege ambayo ina spray dawa, ambapo hiyo dawa naona ikimwagiliwa hizo nzige zingine zinatoroka, zingine zinakufa, zinakosa nguvu. Na tunashukuru tu serikali kwa kuchukua hiyo jukumu. Tunatumaini hizi nzige zitaisha nguvu na zikufe.
So yesterday there was an aerial spraying at Ngomeni Ward, and today we are at Waita Ward, whereby the locusts which were spotted yesterday at Chuso Ward, they migrated to Waita Ward in Mwingi Central constituency. And I'm so happy because the county government, both the executive and the assembly, they have made frantic effort to come and combat this menace through surveillance and also monitoring and also educating the community on the way forward.